Jamani, haya ndio mandhari hapa nilipo. Ukiamka asubuhi ukichungulia nje hivi unapambana na miti ya mitende kama hivi. Humu mnamoona chini mnaonekana kama nini humu hamjalima, yaani kipindi cha kulima humu watalima mboga kote. Kwa hiyo ni mitende kama mnavyoona jamani. Haya ndio mazingira niliyopo, mandhari ya hali ya hewa na jinsi kunavyoonekana nje kupo kama hivyo. Yale pale ya kijani ni majani ambayo yamepandwa kwa ajili ya chakula cha wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hi guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. Hatujaingia hewani hapa ndani na wiki, ni hivyo tu kuwa mambo mengi mengi na ubizi kidogo, lakini niko salama, naendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana. Kwa wale wapambanaji, timu wapambanaji, nadhani mnafahamu jamani. Kuna habari ya uvumi kuhusu mikataba. Uvumi huu umeingia, watu wanasema oh, sasa hivi Warabuni mkataba ni mwaka mmoja. Jamani, sio kweli. Hayo mambo ya mkataba wa mwaka mmoja sio kwamba haipo, ipo, lakini ipo kwa watu gani? Hapo ndo nataka unisikilize kwa makini. Ipo kwa wale watu wa makampuni, ipo kwa mtu ambaye mmepatana na bosi wako, kwa sababu visa inatoka ya miaka 2, lakini wewe mnaweza mkapatana na bosi wako, wa bosi, naomba mimi nikae mwaka mmoja nikaone familia, alafu narudi kuja kumalizia tena contract yangu ya mwaka mmoja, ikisha nitasogeza sogeza hapo kama muda miezi kadhaa hivi, utaniachilia tena nikaone familia. Ni makubaliano baina ya kwako wewe na bosi, sio kama vile uvumi unavyosambaa kusema oh, sasa hivi mkataba ni mwaka mmoja, mtu akijaza mwaka mmoja anaondoka. Sio kweli. Visa inatoka ya miaka hii miwili kwa wale wote wapambanaji wafanyakazi za ndani. Na kuja kwa uvumi mwingine ambao pia nao unatembea, wanasema oh, sasa hivi wale wote ambao wanaingia mkataba wao sasa hivi ni miaka 3. Oh, sasa hivi ukiingia ni miaka 3. Sio kweli jamani, hakuna visa ya miaka 3. Visa yako inatolewa miaka 2, yaani ile ile miaka 2 utakaa miaka yako miwili. Sasa ili ukae labda mwaka mmoja au zaidi ya mwaka mmoja, ni mapatano baina ya kwako wewe na bosi wako. Kwa hiyo kama unasikia uvumi mtandaoni wanakwambia sasa hivi sijui mkataba sijui na hivi nini na nini, ukweli ndio huo. Mkataba wa mwaka mmoja upo kwenye makampuni, wale ambao wanafanya kazi kwenye makampuni, na pia kwa mtu binafsi ambaye ni bosi wako, mapatano baina ya kwako wewe na yule bosi, kwa bosi, visa yangu ni ya miaka 2, lakini naomba niachilie nikae mwaka mmoja. Baada ya mwaka wangu mmoja huu naenda nikaione familia, nitarudi kuja kumalizia mwaka wangu mmoja uliobaki, alafu tutasogeza hapo itakavyokuwa. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikifundisha kuwa weka ubinadamu baina ya kwako wewe na bosi wako, weka yani mipaka, hata kama mnakoseana, anakukosea, weka mipaka, kwa sababu unaweka neno la akiba litakalo kufaa huko mbeleni. Kumbuka wewe bado unamhitaji huyo bosi, bado unahitaji hiyo kazi. Sasa ili uje upate haki zako za msingi kama hivyo utakavyosema, niachilie niende nikaone familia, unapewa sababu si mna ukaribu, mnaishi vizuri, kwa hiyo unaweza ukawambia. Lakini kuna mwingine anasema mimi nataka bora nikae miaka yangu miwili ili nisiondoke na deni kwa huyu bosi, nikae miaka yangu miwili alafu nirudi nyumbani. Nikifika nyumbani nifanye maamuzi tena, nijue je, narudi au sirudi. Kitu kingine pia imekuwa ni changamoto. Kuna mwingine anakaa miaka 2 yote anamaliza pale, kabla hajamaliza miaka 2 bosi anakuuliza vipi, utaongeza au unaenda na kurudi ili tukufanyie kabisa mkataba mpya? Unajibu ndiyo, nitaenda na kurudi, nifanyieni mkataba mwingine mpya. Wanaingia gharama kukutolea bataka mpya, yani kitambulisho kipya cha miaka 2 tena mingine. Wanaingia gharama kulipia kila kitu, wanaingia gharama kukatia tiketi mbili, wewe ya kwenda na kurudi. Umewaahidi kabisa, mimi naenda kukaa mwezi mmoja, baada ya hapo narudi.
Lakini ndani ya moyo wako unajua mimi hapa sipawezi tena na sitaki tena kurudi. Kwa nini hawa watu watie hasara, watengeneze bataka mpya, wakulipie tiketi mbili? Huoni kama unajitengenezea mkosi huko na kukwenda? Okay, wengine wanasema ukiwaambia ukweli Waarabu inakuwa changamoto. Basi sawa, hutaki kuambia ukweli, maliza miaka yako miwili, waambie mimi naenda zangu. Utarudi? Ah, nikifika kule nitawaambia kama narudi au sirudi. Lakini ndani ya moyo wako unajua wewe hutarudi, kuliko hawa watu umewatia hasara. Mnasikia ndugu zangu?